Tukaona kuna gap la kucelebrate utulivu ambao tupo nao ili uweze kuendelea kutokea. Kwa hiyo event ya kwanza tutafanya mwezi wa 4, na kuna uendelezo, tutakuwa na event ya pili ambayo tutaifanya, tunategemea iwe mwezi wa 11, na yenyewe ni UTULIVU EXPERIENCE. Ya kwanza tutafanyia hapa Dar es Salaam, ya pili tutawataarifu itafanyikia Zanzibar. Mambo mazuri, kuna changamoto, lakini kuna kitu ambacho kina stand out when you talk about Tanzania na Watanzania. There is something that is so excellent about us as a nation. Na ukiviongelea vitu vyote pamoja na Uswahili, kitu ambacho ni special kuhusu sisi ni kwamba ni watu wa amani na utulivu. Tunakutana kusherehekea kile kitu ambacho kinatufanya special kama Watanzania, ambacho ni amani na utulivu. This is why we have UTULIVU EXPERIENCE. Kwa hiyo the way event itavyoendelea, itavyofanyika, itatengenezwa kwenye mazingira ya kitulivu. Najua wengi wetu tushaenda kwenye matamasha tofauti tofauti, tumeshuhudia events za tofauti tofauti. Hii ni event nafikiri ya kwanza ya kitulivu ambayo imetengenezwa kitanzania kucelebrate kitu special kuhusu sisi Watanzania.
Ndugu zetu kutoka Rwanda, Kenya, Uganda, Southern Sudan wajifunze sasa Watanzania unakuwaje. Sio tumesharuhusu East Africa alafu wenyewe wanaleta tena mambo ya fujo Tanzania, hapana. Kwa hiyo na mataifa mengine pia mbalimbali, kwa sababu Kiswahili pia kinakuwa katika kwa kasi sana. Kuna nchi nyingi sana sasa hivi zinaongea Kiswahili, kwa hiyo pia tunawakaribisha waje wajifunze utamaduni wa Kiswahili.
Na Watanzania kwa ajili ya Watanzania kusherehekea Utanzania, lakini pia wageni wanakaribishwa. Kwa hiyo itakuwa ni siku ambayo hatutaki kukosa wote. Karibuni sana.
Ili picha nyingi zinakuja tofauti kwa ndugu zangu waandishi wa habari kwamba hiki kitu kinaenda kufanyika wapi na kitakuwa cha namna gani. Hicho ndo picha ambazo naona wamezitengeneza. Ni watoe hofu, kitu hiki kitaenda kufanyika The Superdome Masaki. Nafikiri kila mmoja wenu anapafahamu sehemu ambayo ni ya experience ya tofauti kabisa hapa Tanzania. Tuna mwaka mmoja tu tangu tume launch venue yetu, na hii UTULIVU EXPERIENCE inaenda kufanyika hapa itakuwa ni ya utofauti na itaonyesha kwamba kwa nini wameamua kuchagua utulivu. Nafikiri ni hilo, tunawakaribishe na nyie ndugu zetu waandishi wa habari, natamani muwepo mje kuona historia ikiandikwa siku hiyo tarehe 20 ya April. Asanteni.